Penda sana.
Sana.
Umeona, naona kama vile nani inastawi vizuri.
Ah,
Ya, hali ya hewa ni nzuri.
Karafuu.
Na Mungu anajalia vimvuamvua vinanyesha, kwa tunapata karafuu, iliki kama unavyoona. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwamba Mungu ataleta neema zaidi.
sawa sawa.
Nimebarikiwa sana.
Amina.
Ndugu mtendaji,
Naam.
tukiachana na mazungumzo tuliyozungumza pale ndani na Bwana France, ni bora uongee naye France hapa, aongee na anko wake kuhusu maisha anayoishi hapa kijijini.
France, hilo ni jambo zuri. Wewe ni kijana na mimi natumaini kwamba utakuwa una ndoto ya kufanya maendeleo na mambo makubwa kwenye hiki kijiji. Kwa ufupi ni kwamba kuna malalamiko mengi sana juu ya mjomba wako Mzee Ngagu. Kidogo imekuwa ni gumzo na imekuwa ni kero kwenye hiki kijiji. Kila unapopita watu wanamzungumzia Mzee Ngagu, Mzee Ngagu, Mzee Ngagu, yani hasa kwenye masuala ya ushirikina. Anadumaza maendeleo kwenye hiki kijiji. Yaani ukimtafakari Mzee Ngagu ni mtu ambaye anataka kuogopwa sana kiasi kwamba hata serikali haifikiri hivyo na haihitaji hivyo. Sasa hii sio picha nzuri kwenye hiki kijiji. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakuomba we kama mjomba wake, hebu kaa na mjomba wako, inawezekana kwa namna moja ama nyingine anaweza akakuelewa. Apunguze au aache kabisa hii habari ya vitisho vitisho. Watu watakafanya maendeleo.
Ukizingatia hivi karibuni watu wengi wamefariki, anasadikika ni huyu huyu Mzee Ngagu, na yeye na maana ndo anasababisha hata vijana pia hawamki kimaendeleo. Kijana akitaka kufanya hivi anamkatisha matumaini yake. Kwa hiyo sasa mimi nilikuwa naomba umshauri sana sana sana, hizi habari anazofanya hapa kijijini aziache, kwa sababu japokuwa kweli serikali yetu haiamini uchawi, lakini kwa hili hebu gusia basi kumwelezea.
Yaani ni jambo ambalo ni la kusikitisha sana kwenye hiki kijiji. Unajua toka nimefika hapa malalamiko mengi yamekuwa ni Mzee Ngagu, Mzee Ngagu, Mzee Ngagu, Mzee Ngagu, Mzee Ngagu, Mzee Ngagu. Sasa ukikaa ukifikiri kwamba serikali imetuagiza sisi tusimamie sheria na taratibu zake ili watu waweze kufanya maendeleo na miradi ije watu waipokee, lakini kwa taarifa hizi inawanyong'onyeza sana wananchi wengi kwenye hiki kijiji. Kwa hiyo nakuomba Francis, wewe ni kijana mwenzangu, ni kijana mwenzetu, wewe ni mzaliwa hapa kwenye kijiji, kaa na mzee.
Kwanza nashukuru kabisa ndugu mwenyekiti na ndugu mtendaji kwa kuja kuniona hapa nyumbani. Swala hilo ambalo mnalolizungumza ni swala ambalo hata mimi mwenyewe halinifurahishi. Hili jambo mimi mwenyewe linaniuma sana, tena sana. Na ilifikia hatua wananchi walijua kwamba tabia anazozifanya mko wangu na mimi nazifanya pia. Lakini ashukuriwe Mungu, ndugu yangu Sheki, rafiki yangu wa dhati, alinisafisha kwa wananchi na wakaelewa kwamba mimi sihusiani na mambo anayofanya anko. Kwa hiyo nitajaribu kuzungumza naye. Hata mimi kuna mengine ananifanyia, lakini nashindwa kusema kwa sababu limo ndani mwangu. Lakini kwa kuwa mjomba ni mama, nitajaribu kuzungumza naye.
Sasa itakuwa ni jambo zuri kama atakuelewa ule mzee. Itakuwa ni jambo zuri sana.
Hello? Boka amepata ajali ya pikipiki na kufariki?
Kulikoni?
Mwenyekiti,
Boka akapata ajali na kufa hapo hapo.
huyu Boka tulikuwa naye juzi tu
Ndio huyo ambaye nilikwambia waandikie barua na mwenzake Mzee Ngagu waje ofisini. Huyo huyo.
na nimekaa naye mimi nikamwambia nenda ukapata hatimiliki yako uje. Francis, umeona mambo yanatoka kwenye hiki kijiji? Sasa matukio kama haya hata kama ni ajali ya Mwenyezi Mungu, inasemekana ni huyu mzee ndo amefanya matukio.
Kweli, ni kweli.
Mwenyekiti, mimi naomba tuelekee kwenye eneo la tukio.
Basi haina shida. France, tutaonana baadaye basi.
Tutawasiliana Francis.
Basi basi. Boka jamani, nilikwambia Boka. Basi. Dada jamani. Jikaze dadangu, basi. Basi dada, jikaze.
Jikaze basi.
Unajua unaumia sana, pole.
Kweli jamani. Tabaki mama.
Sio yote anayokukuta yanamkuta kila mtu, kawaida kwa kila binadamu. Pole dada yangu, unajua unaumia sana, pole.
Kweli jamani. Tabaki mama.
Pole sana.
Jamani.
Boka jamani, nilikwambia Boka.
Wangu nyamaza. Jikaze. Basi dada, nyamaza. Jikaze dadangu, basi. Jipe moyo. Basi dada, jikaze. Jikaze basi.
Unajua unaumia sana, pole.
Kweli jamani. Tabaki mama.
Sio yote anayokukuta yanamkuta kila mtu, kawaida kwa kila binadamu. Pole dada yangu, unajua unaumia sana, pole.
Kweli jamani. Tabaki mama.
Pole sana.
Jamani. Basi dada, jikaze. Jikaze basi.
Unajua unaumia sana, pole.
Kweli jamani. Tabaki mama.
Sio yote anayokukuta yanamkuta kila mtu, kawaida kwa kila binadamu. Pole dada yangu, unajua unaumia sana, pole.
Kweli jamani. Tabaki mama.
Pole sana.
Jamani.
Sio yote anayokukuta yanamkuta kila mtu, kawaida kwa kila binadamu. Pole dada yangu, unajua.
Wangu bibi.
Pamoja na pamoja.
Jikaze, jikaze rafiki yangu. Jikaze, usiwe Basi mama, jikaze.
Hapana bibi. Jamani,
Wangu nampenda jamani.
Yaani ndugu zangu ndo hili.
Vipi taratibu ya msiba?
Taratibu za msiba, ndugu amesema kwamba msiba utafanyikia Bonde. Kwa hiyo mwili uko hospitali, ukitoka hospitalini kwenda Bonde.
Ndio. Wanamsafirisha kwenda bonde. Sawa. Poleni sana.
Asante sana.
Ndugu mtendaji, kuna taratibu zinafanyika.
Itabidi tufanye huo utaratibu kwamba serikali na sisi tuonyeshe ushirikiano wetu kwenye hii familia kama tunafanyaga siku zote.
Kweli.
Nyamaza basi dada yangu, nyamaza usilie.
Tuwakilishe kwenye familia kwa sababu wanasema wanazika kesho.
Inauma sana.
Lakini pia tujue huyu mke wa marehemu atakuwa katika mazingira gani
Najua inauma,
Ni kweli.
kulingana na mazingira ya kijiji chetu jinsi kilivyo, tunaelewa.
Najua. Kwa inabidi watu wafanye taratibu waweze kusafirishwa mke wa marehemu.
Hapa kilichobakia saizi hapa tu ni asante ndugu, karibu. Karibu sana. Karibu ndugu yangu.
Poleni sana.
Kwa hiyo watu kama ni kujiandaa basi ni kujiandaa kwa ajili ya kuelekea wapi? Kuelekea Bonde ndiko kutakakofanyika msiba.
Basi sawa.
Kwa hiyo hapa Boka alikuwa anaishi na mke wake pamoja na nani?
Boka hapa alikuwa anaishi yeye na mke wake, ila yupo dada yake, lakini anaishi kijiji cha jirani.
Pole sana. Pole sana. Pole sana. Pole sana. Muombe Mungu. Mungu ndo kila kitu. Yeye ndo sisi tumempenda, lakini Mungu kampenda zaidi. Mungu kampenda zaidi shemeji. Sawa.
Jipe moyo shemeji yangu.
Poleni sana.
Asanteni jamani, mdogo wangu.
Poleni sana. Najua sisi tumempenda lakini Mungu kampenda zaidi. Pole sana. Poleni sana.
Jipeni moyo wakina mama, jipeni moyo. Jipeni moyo, hili limeshakwisha kutokea, jambo jipeni moyo.
Jambo zito sana.